Nimekuja hapa muone namna watu wanahitaji barabara yao. Kwa hivyo nakuagizeni TANROADS, ndani ya wiki 2 hizi muwe mmemaliza habari ya kupata mkandarasi. Hizo legal procedures hatusemi mzikiuke, hatua za kisheria, hatua za kiutaratibu, siagizi mvunje sheria, ila naagiza haraka sana, nataka mzimalize ndani ya wiki 2, mnipe majawabu ni nani mjenzi wetu wa barabara hii, ili mimi sasa nirudi tena hapa nyumbani Kisarawe kwa ndugu zangu, nikiwa na mbunge na waheshimiwa madiwani, tunakuja kumkabidhi mkandarasi kazi, ndio tunacheza ngoma ya kikwetu sasa. Tunachotaka sisi tumpate mkandarasi aje kujenga barabara ya wananchi. Katika huu ujenzi wa hii barabara tunayo maelekezo. Nimeona kule kipande kile kule Engineer Baraka na wakurugenzi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yako wazi. Kila tunapojenga barabara tunaweka na taa za barabarani. Mji kama huu wa Masaki zienee taa za barabarani hapa, watu wafanye kazi usiku na mchana. Vijana wa bodaboda, mama ntilie au wanaitwa mama lishe, wafanye hapa. Nataka kwetu pachangamke, kama Rais Samia alivyosema, tulete tabasamu, na tabasamu ni kuwafanyia watu vitu vionekane. Kwa hivyo tunakuja kwanza tunamkabidhi mkandarasi, tukishamaliza kumkabidhi mkandarasi anaanza kujenga, lakini kule ambako tayari kwenye zile centers anza kutafuta taa, weka barabarani hapo. Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa, kule Vikumburu pamekatika, si ndivyo hivyo jamani? Nawaagiza wakati mimi naondoka hapa, ninawaagiza kesho mrudi huko. Mkurugenzi, zungumza na TANROADS wenzako makao makuu huko, wote shirikaneni. Nataka nisikie barabara iliyokatika imerudi na wananchi wanaendelea kupata huduma. Kwa hivyo hiyo taarifa ninaitaka mkakeshe na kuweka kambi huko. Mheshimiwa Daktari Jafo ameeleza juu ya barabara mbili tatu za TARURA hapa, naye meneja wa TARURA hapa Injinia Kibasa. Tena moja ameeleza angetamani ije wakala wa barabara. Wakati tunasubiri kuamua juu ya jambo hilo, Injinia Kibasa nenda kaiangalia hiyo barabara haraka sana. Hiyo barabara ndio inarahisisha mtu anayetoka Bupu, hata anayetoka Kisegese, anayetoka wapi Mkamba, anapita hapo kirahisi kabisa, anatokea mjini. Kwa hivyo nenda kaitazame, alafu unipe ripoti yake ya maandishi. Na wakati huo huo Injinia Baraka iangalie, kwa sababu inaunganisha wilaya mbili na mikoa miwili. Kama vipi ilete, wewe na Kibasa shaurianeni, niandikieni vizuri, mimi niipandishe hadhi, inaweza kwenda kuwa ya TANROADS kwa sababu inayo hadhi na sababu za kisheria za kupanda hiyo hadhi. Barabara nyingi za vijijini za waheshimiwa madiwani zimesemwa hapa ziko na hali mbaya sana. Miundombinu ikikaa vizuri, uwekezaji wote utahamia hapa Pwani, si ndivyo hivyo jamani? Tunataka viwanda, tunataka miji itanukie huku, na namna ya maendeleo hayo ni kufungua muundombinu. Kwa hivyo niye watendaji wenye kazi na utaalamu huo, ni lazima muhakikishe amlali usingizi. Kwa hivyo tunataka kote tuinuke. Chalinze imeinuka namna hivi, Mkuranga imeinuka namna hivi, Bagamoyo imeinuka namna hivi, na Kisarawe itainuka namna hivi, na Kibiti itainuka namna vile, na Kibaha imeinuka, na Rufiji iinuke pia vile vile, na Mafia hali kadhalika. Lakini wa kutusaidia kazi hiyo ni ninyi watendaji mbele.
Waziri ndugu yangu Abdallah Ulega, nikuombe hizi barabara utufungulie. Hawa watu hawa juzi waliona malori yamekaa mpaka usiku pale, mabasi yamekaa mpaka usiku. Injinia Baraka ndio shahidi, huyu Injinia Baraka ni wapo hapo. Niko katika treni ya SGR, nilimpigia simu karibu saa 2:30 usiku, katika kuna kilima kidogo hapo mbele, gari hazipiti.
Sisi tunashukuru sana kwa hii barabara kilomita 34.5 ambayo kutoka hapa Sungwi mpaka Msanga Chale. Mimi niseme kwanza itatusaidia urahisi wa vyombo kuwa salama kama itakuwa katika kiwango cha lami, lakini pia itatusaidia kuwa na uwezo wa kufika sehemu kwa haraka. Unajua kwa sasa hivi ilivyo, madhara yake haya madimbwidimbwi na vitu vingine.
Mwisho wa siku unajikuta hata kama una chombo unaona kama ndio sio sehemu salama.
Mradi huu ukikamilika, tunashukuru sana, biashara zetu tutafanya kwa urahisi, hata tunapopata changamoto ya afya tutafika hospitali kwa mapema.
Sisi tunashukuru na barabara yetu itatupa faraja kubwa sana. Hii barabara sasa ni kubwa, barabara inaenda bwawa la Mwalimu Nyerere, barabara inaenda Selous huko, barabara inaenda inaunganisha hadi Mloka Rufiji. Ni barabara kubwa na yenye mazao mengi ya kibiashara. Barabara na imani hii itakapofanyika itakuwa Kisarawe ya viwanda sasa.